Na mpenzi mtazamaji, natumai siku yako imekuwa njema, uko salama mahala popote ambapo unatupata ukiwa, na kukaribisha katika kipindi cha maisha ya ndoa. Na hii leo kipindi chetu ni tofauti kidogo tu, maana mara nyingi tukiwa kwenye studio tumekuwa na kipindi cha kusikia au kusikiliza yale ambao wale ambao wameoana ama wapendanao wamepata kupitia changamoto kadha wa kadha. Lakini hii leo we want to respond to your questions. Tungependa pengine kupata kurejelea maswali ambayo umepata kuuliza wakati kipindi kimekuwa kikiendelea pengine katika runinga yako. Na kuna maswala mengi ambayo tumekuwa tukiyapata. Kumbuka nambari yetu ya arafa, kama uko na maswala iko hapo chini katika runinga yako. Kwa hivyo endelea kusema nasi hata tunapoendelea katika kipindi hiki. Kwa hivyo hii leo nitakuwa tukijibu, sio mimi peke yangu, niko na wageni, nitakuwa nikikujulisha, nitakuwa nikijibu maswali yote au baadhi tu ya maswali ambayo umekuwa ukiuliza kulingana na vile muda utakavyotukubalia. Kwa hivyo kama uko na rafiki, mpigie simu mwambie ajiunge nasi ndani ya MBCI TV au runinga ya MBCI. Masaa haya tunajibu maswala nyeti ambayo umekuwa ukitaka kuyaelewa na kuyajua. Yani namaanisha kuelewa what is the answer. Je, nitafanya nini kuhusiana na swala hili au lingine? Tumekuwa vile vile na vipindi ambavyo tumekuwa tukivipeperusha vya MBCI, na basi katika maisha ya ndoa nitakuwa nikirejelea katika vipindi hivyo, na kwa pamoja tutakuwa tukipata the way forward au njia hasa ambayo itakupa swala la jibu. Uliza ujibiwe, hivyo ndivyo tunasema ndani ya maisha ya ndoa. Pamoja nami niko na watumishi wa Mungu, na sio watumishi wa Mungu peke yake. Mungu amewapa hekima ya kupata kujibu maswala kuhusiana na ndoa. Karibuni sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Naam, hao ndio wageni wetu, na wataanza kwa kujijulisha majina yao, wanafanya nini, na hapo utakuwa uko rada, uko ready, tusonge mbele katika kipindi cha maisha ya ndoa. Maswala ndio hayo yanaendelea kuingia.
Asante Super. Kwa majina ni Charles Njuguna Kinyanjui. Nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mume wa mke mmoja na wasichana watatu maridadi. Mimi hudumu kwa kanisa inayoitwa The House of Worship, Kiti Happy Church, na hudumu chini ya mchungaji Reverend George Maora na Pastor Lydia, wazazi wa maana sana kwangu. Na kutoka hapo pia mimi ni mwanabiashara. Kuna biashara kadhaa mimi nafanya za kuuza magari na pia the latest nimeanza ya kusupply maziwa within the city of Nakuru. Otherwise mimi ni mkaaji wa Nakuru na namshukuru Mwenyezi Mungu. Pia pale kanisani mimi ni youth pastor. Yes.
Karibu sana. Na pengine hali ya counseling, sijui kama umeifanya kwa muda upi?
Kwa kweli nimeweza kushauri kulingana na jinsi nilivyokuwa nikikua, kwa sababu nimekuwa na watu wengi kama kiongozi chini yangu, na jinsi kwa maisha tunavyoendelea, hakika kama hii ya ndoa, yale unayoenda kuyagundua ndio pia unayatumia kama springboard ama njia ya kuweza kushauri wale wengine. Kwa hivyo kwa muda nimeweza kushauri kwa miaka kadhaa.
Kwa miaka kadhaa. Karibu sana mtumishi wa Mungu na vile vile mshauri.
Yes.
Nikuite kwa sasa hivi uvalie vazi la mshauri. Haya basi, pia tuko na rafiki yetu ambaye ametutembelea, pengine atujulishe tu kwa ufupi yeye ni nani na anafanya nini.
Asante Super. Mi naitwa Mchungaji Robert Kavoya na hudumu chini ya Mtume Kimani Kingdom Seekers Nakuru, na ninashukuru Mungu ya kwamba amenipa hii neema ya kutumika chini yake na kubeba makusudio ya Bwana kwa watu ninaokutana nao siku baada ya nyingine na katika ulimwengu wale ambao ninakutana na wao. Otherwise namshukuru Bwana, nimeokoka, mume wa mke mmoja, watoto watatu, na Bwana anatupeleka mbali.
Asante sana. Amekuelezea kwamba anaitwa Pastor Kavoya na mwenzangu anaitwa Pastor Charles. Na tutaingia moja kwa moja katika swala la kwanza, na wengi wametuma kwa lugha ya Kimombo, kwa hivyo utaniruhusu niulize. Anasema, I'm dating a guy, I like him but he doesn't have all the qualities I'd written to God on a paper. Pengine akisema ya kwamba swala hili alipata kulituma baada ya kupeperusha au kuonesha kipindi chake Reverend Thuo, Pastor Thuo pamoja na mke wake Rahab. Rahab alisema ya kwamba aliandika kila kitu ambacho alitaka kwa mume na anasema alipata hayo yote.
Alisema hata aliomba a white handkerchief. God, a man who carries a white handkerchief. Mume akakuja anabeba mbili, handkerchief mbili nyeupe, upande huu na mwingine. Huyu pengine dada anauliza, mimi niliandika amekuja, lakini naona nilitaka mnene, amekuja mwembamba. Nilitaka mweusi, amekuja mweupe. Nilitaka mfupi, amekuja mrefu. Lakini pengine quality za ndani, kulingana na vile napata hili swala nikipata kulieleza kidogo, anasema lakini quality za ndani ziko sawa, nampenda Mungu, ni hardworking. Should I go for him or is there a better option coming? Pengine tutaanza na Pastor Kavoya.
Asanti, ni swali nzuri na la changamsha. Na ni vizuri tuweze kuelewa ya kwamba katika haya maisha sio kila kitu ambacho tutauliza Mungu ataleta iwe jawabu kwetu. Maana Biblia yatuambia kwamba Mungu kwetu ni baba. Na sisi kama wazazi, mimi nikiwa baba, watoto wangu sio kila kitu wanauliza ninawapatia. Kwa sababu ninaona ya kwamba kuna mambo fulani nikiwapatia kwa wakati huu, badala ya kuwatengeneza nitakuwa ninawaharibu.
Pengine Pastor, nikiingilia kidogo sasa, kama huyu anasema ya kwamba, tukirejelea kwa hilo swali, anasema ya kwamba alitaka mrefu lakini amekuja mfupi, lakini hakuna quality za ndani. Swali ni amchukue ama angoje?
Okay, jambo ambalo nitasema kwa huyu mpendwa ambaye aliomba hili ombi na Mungu akaleta jambo ambalo ni tofauti kidogo na kile ambacho alikusudia. Ile jambo ambalo nitamwambia, the first thing to consider ni mambo ya kiroho. Maana kurefuka na kufupika ama kuwa mwembamba ama mnene, hayo ni mambo ya huu mwili. Lakini ile jambo ambalo linatakiwa liangaliwe zaidi, huyu mpendwa nitamshauri ya kwamba aangalie kulingana na wito na kulingana na maisha ya wokovu. Je, maisha yake ya wokovu yako namna gani? Mwenendo wake na Mungu uko namna gani? Kwa sababu kurefuka ama kufupika inaweza kuwa tofauti, inaweza kuwa Mungu hajaleta mrefu kama ulitaka mrefu aleta mfupi, lakini mambo yale mengine, qualities zile zingine zote za kiroho ni sawa. Mimi nitamshauri huyu mpendwa amchukue yule mpendwa, kwa sababu urefu ama ufupi haitakuzuilia kuingia katika mji wa mbinguni. Maana haya maisha, mtu anapooa anaoa ama kuolewa ili akamilishe mwenzake waweze kuingia katika kile ambacho Mungu aliwaitia.
Kwa hivyo pengine kama pengine Pastor Charles, nikirejelea pia kwako, sijui maoni yako ni yapi, kuna hali ya kukamilishana kama vile mchungaji Kavoya amesema.
Yangu nafikiri ni kushukuru pia ndugu yangu mchungaji, kwa kweli yale amesema ni kabisa. Lakini ningetaka pia huu mtazamaji ama aliyeuliza hili swali afahamu ya kwamba kwa ndoa imezidi umbo la mwili ama pengine urefu, ufupi and what have you. Kuna maana atambue ya kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, sio mpango wetu. Na kwa hakika hakuna kile kitu super tunaweza ita ideal person, ya kwamba ni mtu ni kama amechongwa, ni kama ametengezwa to particular specifications. We have to know that. Na hebu tuseme hivi, huyu jamaa ama yule msichana wanaotafutana vile katika hiyo hali ya dating, na ameona ya kwamba kuna sehemu fulani ambalo haliko katika yule jamaa ama yule msichana, atakuja kutambua ya kwamba wakiwa ndani ya ndoa haya mambo hubadilika. Kama ni kisura, pengine ni mweupe ama ni mweusi, chochote chaweza kufanyika hata ile sura ikabadilika. Kwa hivyo hebu angalie kilicho ndani ya yule anaotafuta. Na pia Mungu hupatiana kulingana na jinsi anavyopenda. I think the will of God comes first. Hata ashukuru Mungu ya kwamba most of the qualities are there, but anatafuta nini ndani ya ndoa?
Kwa pengine hali ya kindness, hali ya loving, hali ya kumpenda Mungu, aangalie hayo maswala kushinda pengine ya nje sana.
Kwa hakika character ni kitu cha muhimu sana. Hayo ndio mambo tabia angekuwa anaweka, anapatia kipaumbele. Kwa sababu hizo, huyu ni mtu anakuja kuishi naye maishani. So ningeonelea kwamba angeona character ya huyu ni nzuri. Mambo ya physical, tafadhali upendo unazidi yale mambo.
Lakini pengine pia nikirejelea kwa mchungaji Kavoya ambaye pia ni mshauri, kubali nikuite mshauri, tulisema kwa huu wakati upate kuvalia vazi la ushauri. Nikuulize hivi, na kama pengine vile anamuona nje hafeel attracted, hafeel akimpendeza, anahisi there's no chemistry, amchukue bado? Akiangalia anaona qualities ni nzuri, lakini I don't feel an attraction.
Mimi kile nitasema ni kwamba kulingana na neno lake Mungu, Biblia yatuambia kwamba njia za Mungu ni tofauti sana na njia zetu. Na wakati mimi na wewe tuliumbwa na kila mtu mwingine, tuliumbwa kutimiza lengo fulani.
Kwa hivyo aangazie haswa upande.
Na angazie hasa mambo ya kiroho. Ni mambo gani ambayo ndani yake ambayo yanafuatana na kanuni ya maandiko?
Pengine Pastor Charles urushe moja hapo kabla turejelee kwa swala lingine, kwa sababu masuala hapa yanaendelea kumiminika.
Jambo la muhimu kabisa katika ndoa ni ya kwamba roho ya mtu lazima, ama unaomtafuta haswa mvulana, ni vyema awe na uhusiano thabiti na Mwenyezi Mungu. That is
But what about attraction, Pastor na washauri? Ile hali kubaliana na mimi, I differ a bit, na ikiwa napata ku represent watu wa kawaida. But you must feel an attraction towards this person. You must feel a certain love towards this person.
Yeah, by all means, we are humans na tuna vitu vinaitwa emotions, hisia. Hivi sio vitu vinashikanishwa. Na one thing I thank God, sababu kulingana na hilo swali nataka kuamini ya kwamba ni Mkristo pengine ameuliza. Ni vyema kufuata pia jinsi unavyohisi. It is good to have the guidance of the Holy Spirit.
Okay.
Na pia hiyo attraction is also good. But the best counselor, the best guide na ambayo you can not go wrong is the Holy Spirit. Kwa sababu we are humans. Kuna watu ambao pia upresent almost what you want na watakuattract. Utakapopatikana utaingia kwenye mtego. Na baadaye itakuwa ni, we call, nasikia kule nje kwa lugha ya mtaani unaitwa players.
Naam.
Wajanja kweli. Ata behave, lakini ukishaingia kwenye box yake pale, yako inakuisha pale. So pia ni vizuri kufuatia Roho Mtakatifu, guidance yake is sure.
Haya. Aha. Kwa hivyo Pastor Kavoya unasema ya kwamba kwanza tuchunguze moyo, sio?
Right. Chunguza moyo, maana moyo unajibu kila kitu.
Haya. Naam, tunaendelea pamoja ndani ya kipindi cha Maisha ya Ndoa. Tunakuambia kwamba wakati huu tunapata kujibu maswala ambayo umekuwa ukiuliza na yale ambayo unauliza. Nambari yetu ya rafa ni 0721105105. Anasema pia, anauliza kwa lugha ya Kimombo, anasema I'm a Kikuyu, my hubby is Luo. We are newly married. Will we be able to raise a family? I'm suffering silently from society, mockery, na anasema pia and rejection. Na anasema ya kwamba yeye ni Mkikuyu, mume ni Mjaluo Mamluo. Na swala hilo nadhani nyote mko ndani ya inter tribal marriages, nitawarushia. Pengine nikueleze ya kwamba tulikuwa na kesi au tulikuwa nisiite kesi, tulikuwa na kipindi cha Scholar na David ambao mume ni Mjaluo ama ni Mluo, mke ni Mkikuyu, na walipata kutueleza yale ambayo walipata kupitia na challenges au changamoto za intertribal marriages. Kwa hivyo wacha tupate swala hili kwa undani na jibu pia.
Wacha nianze.
Aya, karibu.
Mimi niko miaka 18 kwa ndoa.
18 years.
18 good years by the grace of God. Na mke wangu sio wa kabila langu. And by the way, tunashukuru kila kabila kwa sababu kabila hakuna mtu aliyofanya application. Ni Mungu kwa wisdom yake alionea ni vyema kila mtu akaweza kuwa na kabila. Lakini sasa hawa wawili kwa ile miaka 18 nimekuwa katika hiyo ndoa, hautajua kama mimi ni kabila gani, mke wangu ni kabila gani. Kwa sababu nini? Kitu kilichotukutanisha pamoja ni upendo. Na upendo ndio Mwenyezi Mungu. Katika ile hali sasa, we have gone beyond mambo ya tribes ama mambo ya hizo, in fact even cultures. I will say there are challenges, yes. Lakini hizo ni vitu Mungu husaidia mtu kwenda.
Pengine tueleze tu baadhi ya changamoto moja mbili.
Changamoto ya kwanza ni cultural clashes. Unakuta ya kwamba mke wangu ni Mtaita, a very nice tribe of people, watu ambao wanapenda watu kabisa, lakini kuna zile tamaduni ambazo wamekuzwa nazo. Ndio sisi ni Wakristo hatukatai, lakini some of these tamaduni, whether we like it or not, huwa zina influence kiasi fulani. Nami pia vile vile mimi ni Mkikuyu, namshukuru Mungu kwa hilo jambo. Pia nina cultures ambazo nimetoka kwa zile. They might not even necessarily be, okay, of course the cultures from the tribes. So unakuta ya kwamba kuna kitu katika culture yao kukiongea hadharani sio jambo kubwa. Lakini kwetu unakuta ni mshtuko. Utafunga mdomo ukisikia lile jambo anafanya nini. So those are things I've had to go by and overcome. But I thank God because kwangu upendo umezidi lile. Kwake pia kuna zile weaknesses ambazo amekuta zina influence kutoka my tribe. But she has had to do what? Kuvumiliana. Na in connection to this ningeomba ya kwamba huyu dada na huyu ndugu, tafadhali, love should overcome, should actually take care of everything. It's not about the culture, it's not about the society. Sio society imeolewa na huyu Mjaluo ama Mkikuyu.
It is you who loved them, who loved that particular person. Now in that process, through the love, you overcome those challenges. As you know, marriage ni mambo ya challenges.
Haya basi, mpenzi mtazamaji, na kueleza mambo yanaendelea kupamba moto. Tuko na mshauri ukipenda Mchungaji Charles, na tuko na mshauri ukipenda Mchungaji Kavoya, na tuko ndani ya kipindi cha Maisha ya Ndoa. Maswali si haba hapa, naona yanaendelea kuingia na kuna yale ambayo tulikuwa tumeshatayarisha kabla tu ya kipindi kuanza. Tukirejea tutakuwa tukijibu. Huyu anauliza, I have a disabled partner. I feel I have no social life. Kuna mwingine anasema we are in severe financial lack. Kuna mwingine anasema what are the causes of miscarriage? Maswali ni mengi. Naam, usiende mbali, tunaenda kupunga unyunyu kidogo na kupata kupo la maji. Narejea baada ya muda usio mrefu sana.
For better, for worse, till death do us part.